Hizo pesa.
Sasa alikuwa anasema yeye hakuna kitu anaweza fanya.
Toa password kwa simu. Acha nimhold hata anaweza anguka. Hata ni kama amezeeka sana.
Kasichana.
Toa password kwa simu lete niweke namba.
Unajua.
Pesa ziko hapa ndani, si ndio?
Unajua hata hakuna vita.
Hakuna vita.
Unajua hata hakuna vita.
Hakuna.
Kama ni mashamba unataka na kupea. Kama ni gari unataka na kupea. Mimi sioni mahali kuna vita.
Daktari,
Na wachane na mtoto wangu.
umenisaidia.
Wachane na mtoto.
Aki daktari umenisaidia.
Wachane na mtoto wangu.
Aki nimepata pesa. Aki huyu mtu amenisumbua.
Sasa una feel poa?
Aki na feel poa. Aki Msafiree huyu jamaa amenisumbua na huyu mtoto wake.
Wachane na mtoto wangu.
At least hata sasa naweza smile.
Na siwahi kuona.
Hello hello guys, maswala kama Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys. So guys, unajua tumeambia mzae afanye venye tunafaa kufanya na mzae asikie. Unajua pia ni vizuri pia watu waongee kitu kwanza before mtu achukuliwe hatua. Unaona? Juu pia si vizuri kupunish mtu ama kufanya kitu mbaya kwa mtu nini ndio atoe pesa. Unaona? Sasa mzae, mimi kenye naweza kuambia ni mimi nilikuwa nakuomba. Unaona? Nataka tukae na wewe mabeshte na tutaenda mbali, si ndio?
Hatuwezi kosana.
Hatuwezi kosana, si ndio? Sasa si ukuwe tu mtu mzuri, tumie hiyo pesa. Daktari umesema pesa kwa account ni ngapi?
220,000.
200,000?
220,000. Hiyo ndio inaweza tumwa.
Inaweza tumwa sasa hivi. Si ndio?
Ndio, yes.
So wewe uko ready for
Sasa mimi acha kwanza nimuulize, utanitumia pesa?
Wewe kuja tuongee, na kama hutaki kuongea enda kotini.
Nakuuliza mara ya
Usinisumbue na hii mambo yako unafikiri ati utanisumbua uende utafuta wazee na huko ati daktari unisumbue.
Nakuuliza kwa mara ya Okay, it's fine. Nakuuliza kwa mara ya pili, utanitumia pesa?
Nakwambia kesho kuja tuongee. Si unajua venye tuliongea.
Sasa daktari, niliona ile kazi yenye ulinifanyia kule chini ilikuwa mzuri sana. Yaani ile kazi yenye umenifanyia kwa ule kijana mpaka akafanya nikapata haki. Daktari, naomba unifanyie kwa huyu. Ako very stable. Daktari, ile kazi yenye ulifanya ni ilikuwa sawa. Daktari, sasa ni hapa niwe na kuamini.
Mimi hakuna kitu inaweza nishtua mimi. Niko na pesa, mimi niko na pesa, niko na machamba najulikana huku. Naniletea wazee.
Na kama uko na pesa turudishie pesa.
Wazee hata hawajakula.
Okay.
Wewe umekula.
Wazee hata hawajakula.
Wewe umekula.
Naweza muonga na iko via yake sana. Na wewe sasa siku mzima ameshinda hapa ati unaniletea daktari ati nini? Wewe unajua hii maneno tulimaliza.
Sasa nimekuletea huyu, juu wewe hakuna mtu anaweza kushtua. Ndio maana nimekuletea huyu.
Huyu sasa huyu anishtue.
Si umesema hakuna mahali
Si afadhali wewe. Si afadhali hata wewe.
Sasa mimi nimekushtua na hujarudisha pesa, ninafanya nini?
Msafiree, I think time inaenda.
Unafikiria mimi ati naonanga paka ati naogopa. Ati naonanga paka naogopa. Mimi siogopangi.
Nikuulize mzee. Haujaona, hauwezi ona aibu kufikiria hiyo kitu ambayo unafikiria unataka kulala na mtoto mdogo kama huyo. Hauwezi fikiria kitu kama hiyo.
Kumfanya bibi yangu kwani ni laana? Sasa hii hata simtaki. Sasa hii hata simtaki.
Sasa kama mtaki simrudishie.
Ni awache kurukisha mdomo. Akunje tuongee nimrudishie vitu yake.
Haya ni sawa sasa. Daktari, unasemaje?
Yes.
Daktari, mimi sasa ningeomba, unaona venye ulinifanyia kule kwa ile nyumba, naomba unifanyie hivyo exactly.
Sawa sawa, yes. Yes.
To deal na huyu mzee. Sasa umeona kazi yake.
Nikuve ama nini?
Mzee na wewe unakaanga ushtukangi.
Nikuve ama nini? Ana nini?
Ni sawa mtoto wangu.
Na nini? Wewe ulikuwekwa wakati wa Mau Mau, wakati wa Kenyatta. Nini sasa inaweza nisumbua?
Na nimeona chene vile mzee anakaa na sikuwa natarajia hata mzee atakuwa hivi, sawa sawa.
Okay.
Sasa command iko kwako. Nataka chochote cho nataka saizi. Sawa sawa.
Kwani unaombewa nguvu zingine za kutoka na huku chini ama ni nini? Na msichana nilikwambia uliharibika.
Mzee unaongeanga
Baba Justin.
Unajua hata kasichana kalikuwa kasichana kakakonda hivi, kalikuwa
Haya sasa si umesema nothing will scare you. Umesema
Baba Justin.
kama nini?
nothing will scare you.
Kama mimi nakula ugali na chimba.
Haya.
Baba Justine, nimekucommand usikize kila kitu yenye nataka kusema saizi. Nataka unitumie hizo doo zote zenye uko nazo hapo kwa simu yako.
Ukiwa nani?
Unitumie kwa simu yangu.
Ukiwa
I command you. Unitumie hizo doo sahi. Nitumie hizo pesa.
Sasa alikuwa anasema yeye hakuna kitu anaweza fanyiwa. Daktari.
Toa password kwa simu.
Daktari. Naona kazi imefanyika.
Yes. Yes.
Toa password kwa simu. Acha nimhold hata anaweza anguka. Hata ni kama amezeeka sana.
kasichana.
Toa password kwa simu lete niweke namba.
Unajua
Pesa ziko hapa ndani, si ndio?
unajua hata hakuna vita.
Hakuna vita.
Unajua hata hakuna vita.
Hakuna.
Kama ni mashamba unataka na kupea. Kama ni gari unataka na kupea. Mimi sioni mahali kuna vita.
Leta simu niweke namba.
Yeah.
Si ulikuwa unasema huwezi fanyiwa anything mzae. So wewe tulia tu.
Nafikiria.
Amekuwekea mahali kuna nini?
Eh, ameniwekea bank yenye iko na pesa.
Na pesa daktari.
Nafikiria.
Umesema aweke pesa ngapi?
Eke 220,000.
Nafikiria kuna kashinda. Nishikiria, nafikiria sijakula, nafikiria sijakula.
Shida gani? Kukula sasa hiyo ni shida yako.
Nafikiria sijakula leo.
Hujakula?
Daktari umenisaidia sana.
Nafikiria sijakula leo.
Shika weke pin. Aki daktari, nini yako inasaidia sana.
Ndio mwanzo, ndio mwanzo.
Aki umenisaidia sana.
Eh,
Umenisaidia.
Sasa mzee unanishikilia mimi, inawezekana aje na wewe kuanguka?
Daktari, huyu mtu ameninyanyasa. Huyu mtu ashaninyanyasa sana.
Kwani mnataka kuniua ama ni nini?
Huyu mtu ashaninyanyasa. Ijaingia bado kana.
Pesa imeenda, angalia.
Huyu mtu ameninyanyasa daktari.
Au hey.
tumeanza, ndio mwanzo.
Daktari, huyu mtu ameninyanyasa.
Na hizo vitu zingine umesema utarudisha?
Ukisikia nasema ameninyanyasa.
Sasa unajua mambo ya magari na mambo ya shamba na iko kwa jina yangu, na kuna mtu mwingine, ni akuje tukae chini, lakini siwezi ongea hiyo maneno leo.
Daktari, huyu mtu ameninyanyasa. Yaani tangu tufike hapa amenisumbua sana.
Sasa mtoto yangu,
Huyu mtu ameninini sana.
Nasikia hiyo mwili yangu
kuna wasiwasi,
Huyu mtu amenisumbua.
iko na shida.
Hebu nyamaza sasa.
kuna wasiwasi hiyo.
Huyu mtu amenisumbua sana.
Vile nimepiga darubini,
Ndio hizo hata message.
Imeingia?
Message imeingia.
vile napiga darubini,
Haya poa.
Imeingia.
hizo zitarudi, zitarudi.
Asante sana daktari.
Usikuwa na wasiwasi, hii ndio mwanzo. Sawa sawa, hii ni mwanzo.
Daktari umenisaidia. Daktari umenisaidia sana.
Mashamba,
Daktari umenisaidia.
Nisiwe kuona mimi nisiwe kuona ukuje nikupee vitu
na umesema kuna taxi, umesema
Umesema aje daktari?
zako.
gari na taxi, taxi na shamba,
Na mimi nisiwe
Na
hiyo sikuwa
kuona.
nyumba.
na nyumba. Sawa sawa, sikuwa na, hii ni mwanzo.
Aki daktari
Sawa sawa.
Na
umenisaidia mpaka sasa nimepata 200,000 daktari.
uachane na mtoto wangu, uachane na mtoto, uachane na mtoto wangu.
Umenisaidia. Aki daktari umenisaidia. Aki nimepata pesa. Aki huyu mtu amenisumbua.
Sasa una feel poa.
Aki na feel poa. Aki Msafiree huyu jamaa amenisumbua na huyu mtoto wake.
Uachane na mtoto wangu na siwahi kuona.
At least hata sasa naweza smile. Thank you so much.
Mimi sitakangi hizo mambo ya
Sasa chenye nataka kuambia, hii ni mwanzo,
Nyamaza mzae, maneno mingi sasa ulikuwa unasema huwezi fanyiwa kitu.
hii ni mwanzo, ndio tumeanza. Na wakati huu nimesikia story ya mtoto, nitaacha kila kitu, sawa. Hata nilikuwa na safari ya kwenda Uganda lakini siendi, nataka nishughulikie hapa hii kila kitu.
Asante sana daktari.
So ni step by one,
kwani kwenu ni wapi?
Daktari
Wewe
step by step.
asante.
kwenu ni
Daktari asante
Hizo vitu
wapi wewe?
sana. Daktari, Mungu akuongeze nguvu.
zote step by step zitarudi.
Daktari asante sana.
Usikuwe na wasiwasi.
Aki daktari
Tulia tulia tu tusikie venye
Usikuwe na
asante.
daktari anasema kwanza.
wasiwasi.
Aki daktari amenisaidia.
Kila kitu ni nitaweka kila kitu kando.
Kwani wewe wewe umetoka wapi?
Hebu nyamaza mzae. Daktari unasema aje?
Nitaweka kila kitu kando, nishughulikie ripoti kwanza ndio niendelee na shughuli zangu zingine. Sawa sawa. So hii ni mwanzo. Hii ni mwanzo.
Buda, maneno kama hiyo.
Lakini sasa huu mwanaume kuna vitu ambazo amefanya zenye imefanya nitafinya yeye vizuri.
Au
Sawa sawa.
hiyo
Unajua leo hujampea punishment, leo ni command tu.
Hiyo kiburi yake, hiyo ni command tu nimetaka at least mtoto apate kitu ya kukula, kwa sababu ni mtu ambaye pia ameenda anajipapasa. Unaona mtoto ambaye anajituma kusema kweli, si ndio? So wacha kwanza apate hiyo kwanza, aende atulie mahali, amepata mahali pa kulala, amepata chakula, alafu sasa tuanze sasa tupate nguvu ya kudeal naye sasa, sawa sawa.
nipeleke kwa gari, nipeleke kwa gari,
So msikuwe na wasiwasi, mimi niko, hakuna mahali naenda.
nipeleke kwa gari,
Na Mungu naye na mniombee Mungu naye anipee uzima.
Asante sana daktari. Daktari asante sana. Aki Msafiree Mungu mwenye alikuelekeza kwa daktari. Aki aweze kuwabariki. Aki mmenisaidia sana.
nipeleke kwa gari,
Aki nimenyanyaswa na hii familia na si uongo. Watu wameninyanyasa, I think hata nyinyi mmeona.
Usijali.
Aki asanteni sana.
Usijali. Sawa?
Aki asanteni. Aki daktari umenisaidia.
Utasaidiwa kila kitu yako itafanyika.
Aki umenisaidia. Aki sasa inaweza wow.
nipeleke kwa gari,
Gari ya nani?
Aki sasa naweza smile.
nipeleke kwa gari yangu,
Daktari.
Huyu ndio naye atarudi tu
nipeleke
Mrudisha poa kidogo, arudi sasa aende mambo zake sasa
sawa.
kwa gari.
tutakuja Atarudi sawa?
Atarudi sawa. Mtoto
Ndio.
guza yetu, guza yetu atarudi sawa tu.
Hivyo. Yes, mambo?
Poa, tumesema kesho.
Uko fiti?
Unaona kesho, nitafute kesho tuongee hiyo maneno.
Sawa. Uzuri usharudisha hiyo. Sasa sisi hatuna shida. Wewe unaweza enda sasa.
Si hatuna shida na aki daktari asante sana. Aki Msafiree ni mmenisaidia. Aki ingekuwa kama si usaidizi wa daktari na wewe, aki hata sijui ningefika.
Sawa, wewe usijali.
Aki asanteni sana.
Sawa, poa.
Aki nimeshukuru. Aki daktari, Mungu yani Mungu aendelee kukuongeza, yani niseme aje?
Haya.
Yani I don't even know how to explain.
Sawa tu. Sawa, poa.
Aki asanteni sana.
Haya, poa.
Aki Mungu awabariki.
Sawa.
Usaidie tena watu wengine.
Nimeshukuru wewe kwa wewe
Aki nimesaidika sana. Aki Mungu yani Mungu akusaidie.
sawa sawa, simama simama.
Aki umenisaidia. Aki umenisaidia sana. Aki nimeshukuru daktari. Aki mpaka yani niko happy. Aki thank you so much. I really appreciate.
Wewe enda tulia, sasa uko na mahali pa kulala.
Thank you.
Uko na kitu ambayo unaweza pata chakula, si ndio?
Ndio.
Stress wachana nayo. Mimi niko hapa kwa ajili yenu, sawa sawa. Wewe ni kama mtoto yangu.
Sawa. Asante sana.
Msafiree pia ako hapa. Ni mtoto mzuri. Ukikuwa na shida pigia yeye simu, sawa sawa. Na nitakusaidia step by step, kila kitu itarudi.
Kwa sababu ni jasho yako, si ndio?
Ni jasho yake na umefanya kazi mzuri daktari.
Yes.
So wacha aende atulie.
Yes.
Alafu hiyo mambo ingine si umesema utamsaidia polepole, si ndio?
Yes. Kwa kila jambo mimi nitakuwa.
Haya.
Haya.
Haya, so guys,
Daktari, aki asanteni sana. Aki I'm so happy. Na mbarikiwe sana. Aki daktari, aki Mungu akupe long life. Uweze kusaidia tena watu wengine kama mimi. Aki nimeshukuru sana.
Haya, so guys, manzo muona venye kumeenda. Daktari amefanya mambo yake. Baba ya Justine ametoa pesa ile yenye alikuwa nayo kwa account ya Amina amepewa, at least yeye anaweza kuwa na do yenye ya upkeep kidogo kidogo, anaweza pea hata wazazi wake kidogo nini. So hizo vitu zingine juu daktari ako busy kidogo, amesema kuna venye ataenda fanya mambo yake, then tutafuatilia tupate kila kitu. So stay tuned, make sure umesubscribe, like, comment and share the video. Yeah.